Na serikali ya wilaya wameleta mfumo wa stakabadhi ghalani bila kuwapa watu elimu ya kutosha, na mimi nikiwa kama mkulima. Kinachotusumbua sasa hivi ni kwamba ninavyofahamu sera ya CCM ya vyama vya ushirika ni kwamba kila kijiji lazima kiwe na ghala na kila kijiji lazima kuwe na kiongozi wa chama cha ushirika. Lakini wilaya kwetu ya Bahi inavyoonekana hamna chama cha ushirika hata kimoja. Lakini tunaambiwa kwamba kuna chama cha ushirika ambazo mtu hata hatumjui. Kwa hiyo tunapeleka mzigo unawekwa tu barabarani au nje au kwenye miti. Kiukweli hakuna ghala. Wilaya nzima ghala liko moja, na sisi wakulima hatuwezi kupeleka kwa sababu kwanza hela hamna.
Tumepewa karatasi, lakini lile karatasi wakati mwingine nyumba zetu zinapanya. Ikiliwa ile karatasi tunakuwa tumekosa haki. Mpaka hivi ninavyoongea leo hatujui bei gani tunanunuliwa, ni sawa tumeporwa mzigo wetu. Bahati nzuri ule mzigo tuliokuwa tumebakiza nyumbani leo tumeleta hapa, tumeuza shilingi 1900, tumelipwa pesa, hawajachekecha, ni wamepiga bambu tu, wala hakuna buguza yoyote. Sasa tunaomba serikali, huu mfumo waliotuwekea bado haujakawa sawa, kwa sababu magala hatujayaona. Bei ya serikali mpaka hivi haipo, wanasubiri watu wakapange bei. Sasa wale wanunuzi wakipanga bei 1000, mimi gharama zangu zitakuwa zimekatika mno. Rais, umesema tuuze popote, umetangaza ukiwa Morogoro. Leo hii tunaendelea kunyanyaswa. Hebu tuangalie kama ulivyosema wewe ni rais wa wanyonge. Unyonge wetu utizame vizuri, hasa kwenye mazao.
Lakini leo hii mkulima hafiki. Huu mfumo wa stakabadhi ghalani umeanzishwa kwa kushtukiza. Jambo la kwanza, kama tamko la waziri lilivyosema, kabla mfumo huu kuanza lazima viundo vyombo vya ushirika, na ndani ya vyombo vya ushirika kuwepo na wakulima. Cha ajabu wakulima wenyewe hawajui kama kuna vyama, hakuna maghala, mkulima ananyang'anywa tu mzigo. Huu mfumo kwa sasa hivi kwa Dodoma haujawa tayari. Hakuna elimu ya kutosha kwa mkulima, hakuna elimu ya mtosha kwa wafanyabiashara. Sisi wafanyabiashara tunaambiwa tunanunua ufuta shilingi 200, wakati leo hii tumepima ufuta mpaka shilingi 1900, bei sawa na Dar es Salaam, na mkulima tunamlipa kesh, kwa sababu sisi tunapewa, sisi ni maagent, tunapewa commission shilingi 20 tu na makampuni makubwa yanayopeleka nje. Tunaomba serikali kama kweli ina nia hasa ya kututoa katika hali hii ya umaskini na kumsaidia mkulima, huu mfumo kwa sasa hivi bado haujawa tayari kwa Dodoma. Wajitahidi kutengeneza elimu kwanza kwa mkulima. Mkulima haelewi.
Kilichojitokeza sasa hivi ni kwamba mfumo huu toka tumeanza kuutekeleza umeleta mafanikio makubwa sana katika baadhi ya maeneo, hasa mikoa ya kusini. Kutumia mfumo huu wa korosho imeleta mafanikio makubwa sana, lakini umeleta pia changamoto katika maeneo ambayo misingi ya kuanzisha stakabadhi ghalani haijatimizwa. Misingi hiyo ni ipi? Ili mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kufanya kazi sawasawa, unahitaji mambo yafuatayo. Kwanza, pawepo na vyama vya ushirika vya mazao vilivyoanzishwa na wananchi wenyewe katika lile eneo husika. Kama ni kijiji, pawepo na chama cha ushirika cha kijiji tunaita AMCOS. Sasa hivyo vyama vya ushirika vile ndio vitakusanya mazao ya wakulima wao, vinayaweka pamoja, vinapeleka kwenye ghala kuu. Kwa hiyo cha kwanza, lazima vyama vya ushirika vilivyosajiliwa rasmi ambavyo vina wanachama viwepo pale. Lakini la pili, pawepo na ghala lililosajiliwa lenye viwango vinavyotakiwa. Sasa maghala mengi ya kwetu hayakizi viwango. Mazao yanapelekwa pale hayawezi kuwekwa kwenye madaraja, hayawezi kuchambuliwa, hayawezi kutunzwa vizuri. Kwa hiyo mfumo ule hauwezi kufanya kazi katika maghala kama hayo. La tatu, lazima pawepo na mwendesha ghala mwenye leseni anayetambuliwa na bodi ya maghala. Kama hakuna mwendesha ghala, huwezi kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, utaleta usumbufu. Lakini la nne, lazima elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi, waelimishwe namna mfumo huu utakavyoweza kufanya kazi na namna wananchi watakavyoweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba wanafuatilia minada inavyokwenda na vitu vinginevyo. Lakini la nne na la msingi, ili mfumo ufanye kazi vizuri, wanunuzi lazima wawepo, Watangazwe, itangazwe vizuri, minada iwekwe kila wiki, alafu na mzigo uwe wa kutosha. Uwezo ukapata tani 5 ukasema natumia mfumo wa stakabadhi ghalani, nataka kuuza, nataka kuita wanunuzi. Hakuna mnunuzi wala mfanyabiashara atakayekuja kufuata sijui tani 5 alete gari litakuja kubeba tani 5 au kuja kununua kwako. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hili imekuwa ni changamoto. Sasa nini tumeamua kama serikali? Katika mikoa ambayo tayari vyama vya ushirika vimeanzishwa na vimeshachukua nafasi yake, mikoa hiyo mfumo wa stakabadhi ghalani unafanya kazi vizuri. Kama Ruvuma katika eneo lile la Tunduru kwenye ufuta, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mikoa ile vyama vya ushirika vimechukua nafasi, vimeanzishwa vizuri, vipo vile vya korosho, lakini pia vinaweza kusimamia zao la ufuta. Lakini mkoa kama Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa sijui Manyara, mkoa sijui wa Katavi, ambako vyama vya ushirika havijaanzishwa, huu mfumo hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mahali popote pale ambapo hakuna vyama vya ushirika vilivyoanzishwa na wananchi wenyewe, hakuna maghala yaliyosajiliwa, hakuna wenye leseni wanaotambulika na bodi ya mazao, huu mfumo wa stakabadhi ghalani hauwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo wananchi sasa wawe na uhuru wa kuuza mazao yao, ama wawauzie wafanyabiashara, ama wauzie ushirika, ushirika utatafuta namna ya kuendesha, ili mradi mwananchi awe huru, ama kuuza kwenye ushirika ama kuuza kwa mtu binafsi, kwa sababu mazao haya mkulima mwenyewe amelima, mkulima mwenyewe alifanya uamuzi wa kutafuta shamba, kutafuta mbegu, kutafuta pembejeo, kupalilia mpaka kuvuna. Kwa hiyo tunafikiri si busara kwa serikali kuanza kujiingiza na kuwekea masharti magumu. Lakini jambo lifuatalo lizingatiwe. Kama ni mfanyabiashara atanunua, kama ni mtu yoyote yule atanunua. Kama mzigo unazidi tani 1, lazima kodi za halmashauri zilipwe. Zile taratibu za kodi zote lazima zizingatiwe. Pale ambapo mazao hayafikii tani 1, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alishaagiza mzigo chini ya tani 1 hautakiwi kutozwa ushuru. Wananchi wasibuguziwe, waruhusiwe kuuza wanapoona inafaa, kwa sababu kulima wanaamua wenyewe na kuuza wauze wenyewe. Huo ndio msimamo wa serikali na hayo ndio maelekezo thabiti ambayo tunataka kila mtu ayazingatie.